CCM oye! Mama Samia oye! Dr. Hussein oye! Asanteni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Katibu, wanajumuiya wote, assalamu alaikum. Ndugu vijana wenzangu, kama ambapo tulionana wiki mbili zilizopita, miezi miwili iliyopita, samahanini, naona kama ni juzi, lakini kifupi imekuwa ni muda, ambapo tulikutana kwa ajili ya kuweza kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na swala la fursa za vijana, ambapo tulianza kwa hatua ya awali ya kuweza kufungua milango ya kuweza kuhakikisha kuwa tuna katiba katika jumuiya yetu. Na katika jumuiya ndo kama tulivyoona kwa mwanzoni tulianza, tulikuwa tuko wachache sana, lakini kwa taarifa ambayo niliyoipata kwa katibu, mpaka sasa hivi tayari tumeshafikisha idadi ya watu 150. Nadhani ni hatua mzuri, na pia kama ambavyo tulivyoeleza awali, kwa lengo hasa ni kuweza kusaidia vijana katika mkoa wetu, lakini kwa sasa hiyo ajenda tukaichukua kwa tuweze kuifanya kwa ajili ya Pemba nzima. Na kama ambavyo tulitoa ahadi nyingi, na ahadi hizo kifupi ziko katika utekelezaji, na kwa sasa nafasi ambazo tulizozipata kwa kupitia kampuni ya Millennium Tracking and Security Company ambayo inajishughulisha na ufungaji wa GPS, wao wako tayari kuweza kusaidia haya mafunzo kwa ajili ya vijana wetu, mafunzo ya kompyuta. Kwa hiyo kiufupi, mwakilishi wa Millennium Tracking and Security Company yupo pale, naye pia amesema kuwa atajitahidi ili kuweza kutusaidia uwezekano wa kuweza kupata vijana kwa ajili ya training mbalimbali za kompyuta. Lakini hata hivyo, kama tunavyoona wawezeshaji wetu au ambao wanaendelea na zoezi la upigaji wa picha Maridhawa Online TV, na wao wamejitokeza kutokana na ukubwa wa tukio hili, wao wamesema kwa watatuchangia kompyuta 3. Kwa hiyo kifupi tumeridhia, kwa sababu wao kiufupi alikuwa na tukio lao hapa pa Pemba, lakini kwa siku ya leo ndio wamesema kwa hapana, iko haja ya kuweza kuungana na vijana ili kuweza kuangalia namna gani na wao wanatusaidia. Kwa hiyo kiufupi, mimi kama mlezi wa jumuiya, maombi yote mawili nimeyaleta kwenu nyinyi, lakini pia nimeyapokea bila pingamizi yoyote.
Ile don't touch mwaikumbuka? Basi kwa nini hatui practice? Na zaidi nyie akina mama. Nasema hivi jamani, sisemi kwamba labda pengine kama nawachechepua la nini, lakini ni kitu ambacho kinaumiza. Hii mkusanyo wetu huu na kwa dhamira yetu tulenge huku kwenye dhamira yetu, tusiende kwengine. Mimi nitakuja kusikitika sana nikasikia ni miongoni mwa wanajumuiya. Hebu tuliza mzuka wako, itafika muda utaolewa, itafika muda mtaoa. Lakini tunaishi, maanake maisha sasa hivi inaonekana kama ni fashion ile kwamba uwe na mwanamume uwe na mwanamke, hauna hivyo unaonekana yule vipi yule hayuko sawa.
Hajatimia.
Yes, mtu anasema hajatimia yule. Why so? Hii haitupeleki sehemu iliyo sahihi. Tena baya zaidi, chini ya umri wa miaka 18. Jamani, haya hayawezi kufanikiwa kama tutaingiza vitu ambavyo haviko sawa. Miaka yangu miwili na nusu ya PhD, niwaambieni, hazifiki siku 15 nilizolala usiku. Usiku si watu walala? Ndio. Usiku nzima niko macho. Ndani ya miaka miwili na miezi 7. Niliingia 2017, nimetoka 2020 Januari, Februari 20, tarehe 29 Januari nafanya viva. Lile dude likatapakaa sana. Mnajua dude gani? COVID. Ule uviko 19 ilianza Disemba, ile uviko Disemba 2019. Kwa hiyo 19 uviko 19 19 niyo mwaka 2019. Ile dhahama ikaja kubwa pale, nikarudi, lakini nishamaliza. Siku 15 hazifiki, usiku nzima uko kwenye laptop.
Sawa jamani? Ni kuhangaika huko. Na ndio maana nikamwambia unapoelekea kwenye mtiririko Mungu akusaidia. It was the best thesis katika kipindi cha kwenye faculty. Graduate on time, GOT. 4 hours ya Viva, only 2 hours niko chumbani kwangu. Si hodari eh? Sisemi hivi kwa kosa ni hodari. No. Juhudi. Na ukiwa na jitihada, manijitahada wajada, au sio? Anafuzu tu anayejitahidi. Na unajua kwenye hii mifumo ya maisha Mungu anasema kwamba Mungu hatubadilishi sisi ya leo katika nafsi zetu mpaka wewe mwenyewe ubadilishe. Ukisema mimi nenda kwenye banki, Mungu atakupeleka huko huko. Ndio.